Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Yes, ebana mtazamaji wa channel yako ya kijanja kabisa in town PTV Tanzania, popote ulipo, bila shaka uko good na umeshaweka bando lako hapo la 10 20 shilling. Unacheki hapo harakati zetu, au sio? Bwana, ni wasaa mwingine ambao nimemtafuta mzee wangu mzee Abduli, mzee mwenye hekima zake, tupige naye story mbili tatu kwa sababu mwaka unakaribia kuisha sasa hivi, au sio? Bwana mzee wangu mzee Abduli, shikamoo.
Na marhaba za kazi.
Salama mzee wangu, kwema?
Eh bana, mshukuru Mungu. Vipi pilika?
Salama kabisa, habari ya familia?
Ah, namshukuru Mungu, naona kama kawaida.
Nimpe hai kwanza kijana. Wa kijana, vipi mzee?
Fresh niambie ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida vipi?
Naona huko na mzee wetu hapa.
Niko na mzee Nasibu Abduli hapa.
Nasibu Abduli. Sawa. Tumeona wazee wengine wanakuwa ni wazee ambao wanakuwa na stori mbaya mtaani, lakini mzee wangu mzee Abduli ni mzee ambaye hauna skendo kabisa. Vitu gani ambavyo vinachangia ama vinapelekea mzee Abduli kutokuwa na skendo ya aina yoyote kwenye mtaa wako?
Unajua kwanza, cha kwanza angalia maisha yako. Usipende kuangalia maisha ya mtu, usipende mtoto wa mtu anafanya kitu ambacho kinamuendelea maisha yake, basi ukawa kipingamizi fulani. Shughuli zikitokea za karibu, za furaha, shughuli za huzuni, misiba, mtu akiumwa jaribu kuwa karibu sana na wenzio. Ya, usipende kujionaona tu. Hiyo mara nyingi mimi nakuwa napenda sana kujishirikisha vitu kama hivyo. Na sehemu nyingi nyingi natembelea tu zikiwa kwamba za tofauti tofauti, mtu mwingine mwenye uwezo kufika inakuwa ngumu sana kufika. Ya.
Tumezoea kuona baadhi ya wazee unakuta mzee mwingine ni mzee lakini anapenda sana wale watoto wadogo, wale mabinti wale. Vipi kwa mzee Abduli hapa?
Ah, huyu mzee Abduli ana hizo.
Sasa bwana, Harmonize alikuwepo kwenye mahusiano na mwanamama Kajala, lakini siku ngapi hizi tumeona kama kuna mtafaruko hivi, yani maelewano hayapo tena, na Kajala yupo kivyake, Harmonize yupo kivyake,
Chinga Boy alitaka kujua mpaka aliweka mabango kwa ajili ya huyo mtu, mpaka alisusa kufanya shughuli zingine kwa ajili ya huyo mwanamke. Alafu sasa tena sasa hivi unakuja kuniambia kwamba wamekofishana, wameachana, ni vitu vya mshtuko vya kuvishangaza.
wameachana.
Yaani mapenzi ndio yalivyo, na sababu hapo huwezi ukajua wenyewe tu wamepagana na vitu kama hivyo. Inawezekana labda shetani kawapitia, kwa sababu bado katika mapendo makubwa huwezi elewa. Unaweza kakaa wenyewe, familia ikaja, wakaitwa, wakaweka kikao, wakaitwa watu wazima, sio lazima wazazi, wakaweka kikao, wakaja wakakaa pamoja, wakaelewana, wakarudi kama pamoja. Hatujajua kwamba wamekorofishana kivipi, kisiriasi zaidi au katika masuala madogo madogo. Unajua mapenzi yanakuwa aina nyingi na ugomvi unakuwa aina nyingi, na cha ukitaka ujue kibaya, basi ukikuta mtu anagombana na mke wake, basi wewe toka nenda kafanya shughuli zako, usiingilie ule ugomvi ukamtetea mmoja, ujue utafeli tu. Baada ya muda mchache wenzao wanaelewana, wewe unabaki na aibu.
Lakini jambo ambalo linazidi kushangaza mashabiki wa Harmonize lakini pia mashabiki wa mwanamama Kajala ni kwamba Kajala hataki kabisa kurejesha zile ndinga ama renji ambazo alipewa na mwanamuziki Harmonize. Kwa busara zako mzee Abduli, unadhani kwa nini Kajala hataki kurejesha ama kurudisha zile ndinga ambazo alihongwa ama alipewa na Harmonize? Karibu.
Kwanza watu wanasema kiendacho kwa mganga akirudi.
Ati?
Kiendacho kwa mganga akirudi, kama umepona hujapona kwa mganga, sasa kuchukua afya yako tena inakuwa ngumu. Na imani labda inaweza kaa kwamba au sio kwa ninavyofikiria mimi, kwangu mimi Isa anavyojua Kajala kaona kamtumia alivyokuwa anavyohitaji kimwili wake, labda kamtumia labda kishughuli za ndani, kamfanyia mambo mengi hata tukaingilia kifamilia. Na vile vitu alimpa kimapenzi baada ya kumfanyia kitu kama hicho. Sasa kitendo cha kuwa hata wameachana au wamekorofishana adai kile kitu, hata mimi inakuwa ngumu. Hata mimi ningekuwa mwanamke ndo na nini singekubali kurudisha hicho kitu. Singekubali kurudisha hicho kitu. Mimi naona tu Harmonize afanye kitu kama ambayo alitoa sadaka msikitini au kienda kwa mganga, basi kama aliamua kumpa ampe tu. Sasa kwamba unampa mwanamke simu mnaachana afu unamnyang'anya simu, haisaidii kitu. Kama aliamua kumpa ampe, kama ameachana basi masuala ya kuachana katika mapenzi, masuala ya kumpa mtu kitu katika mapenzi usitofautishe na kitu tena cha kudai kwenda baadaye mkiachana akurudishie vile vitu, inakuwa sio ungwana, sio utu. Alafu akiwa mtu kama yeye superstar atakuwa kama kuna vitu fulani anaviingilia, angawa atakuwa anatumia naona hasira. Unajua baki mwacha anaweza akachukua kingasti mwingine atumie navyo vile vitu. Anavyofikiria hivyo naona, lakini atakuwa ameenda kushoto kidogo, sababu naye mwenyewe alimtumia kwa mambo mengi.
katika muda ambao walikuwa nao wote. Mimi naona mwachie mtu, kishampa kitu basi kinakuwa chake tu. Yeah.
Huyu ndinga Kajala aende nazo.
Ndio kwa hiyo bwana, ndinga nazo ngapi? Ni vitu vya kawaida tu.
Zile ndinga za bei kubwa zile mzee wangu, ndinga moja kama milioni 90 ama milioni 100.
Sio mara ya kwanza kuonga kwa Chinga. Watu wanaonga majumba, wanaonga maviwanja, wanaonga vitu vingi, mradi ukishapenda mtu katika nafsi unatoa tu. Sasa mara nyingi mimi naonaga mtu ukishakutana na mtu kama unaona isiwe tabu bana, ilivyotokea nini vyako nilikuachia vyangu tusifuatane, basi yameisha. Haina haja ya kufikiria kusema kwamba kitu fulani nimekupa, kitu fulani nimekupa, kwa sababu na wewe ulimtumia, inakuwa haina haja. Mimi na imani labda paka anadai vitu bado anampenda kwenye nafsi. Bado anampenda, ana vitu ningemwachia kama anasema tena ataenda kutumia na mtu mwingine, afu roho itamuuma katika bado anampenda. Unaona solution wakae tu na wakubwa wayapange, wayaje, wayatatue, yaishe, waendelee na maisha. Katika nyumba pukushani vitu vya kawaida. Sidhani watu wote wanaekaa katika majumba wanafurahi, wanaishi kwa furaha siku zote. Siku nyingine watu wanatimuana kweli kweli. Mpaka mtu anatolewa shangazi kada atupigwa nje huko. Pigwa kama Tom Jerry teke da usije. Sasa kajaga ndio kitendo cha kuingilia sasa mtu baki.
Kajage hapa.
Baadaye watu wanaelewana, hapo unaweka shingo chini na sujudu, ndio nasema watu kama hao waacheni, ni mapenzi, mapenzi ndio yalivyo. Mimi imani kama watakaa watatulia wenyewe, bado shetani ipo, kila mtu yuko kwake. Wakiona haya yamepita wataita wakubwa. Tena ni kwa kawaida maisha yataendelea. Yeah.
Lakini mzee wangu unapomuona Kajala kwa umri ama age ya Kajala na age ya Harmonize wanaendana kweli? Kwa sababu Harmonize kama ni kijana mdogo hivi, wakati huo Kajala ni mkongwe kweli kweli kwenye kiwanda cha Bongo Movie mpaka leo hii Harmonize anakuja kuingia kwenye mahusiano na Kajala kama kitu kidogo kinashangaza hivi.
Hamna, unajua vitu vya wakubwa kwa watoto ni vingi vishawahi kutokea. Kwanza kama ya biba, kama mtume alichukuliwa na Bi Khadija akiwa mdogo, bi mtume Bi Khadija alikuwa mkubwa. Ikaja vipi kama Mastout nakwambia, kama Nasibu Diamondplatnumz alikuwa mdogo, lakini akaja Wema alikuwa mkubwa. Imekuja kama na yeye vile vile. Chinga mdogo lakini Kajala mkubwa. Mimi na imani ukiwa na mtu mzima dawa anakupa mawazo mazuri, anayekupenda kazati, na una maendeleo utayapata kama utakuwa unamfuatilia, kwa sababu kuna vitu vingi vya ajabu unaviacha kwa sababu yeye kashaona, basi atakuwa anakuendeleza katika nyendo au njia iliyonyooka. Kuliko ukiwa na mdogo mwenzio, vitu vingi mnakuwa mnafanya vya kitoto, utakuta mali zinapotea bila kujielewa, utambulizi wa aina yote. Na Waswahili wanasema mtumiavyo bila daftari mali hupotea bila kujijua. Mimi na imani kuwa na mtu mzima sio solution. Solution ni wewe tu na wewe mwenyewe, yule mtu mshaendana, mshakubaliana kimapenzi. Na kuna mwingine anaweza kumuona mtoto lakini akawa na mambo makubwa katika mambo mengi tu hapo ya kiundani undani. Mimi na imani kuwa na mtu mkubwa kidogo kwa kupita miaka 5 au 6 sio solution. Solution ni yule mtu mnaendana vipi, anakupa mawazo gani, na akitoka na mtu ukiwa na pesa hamna mtu mkubwa, hamna mtu mtoto, hamna mtu mkubwa, mkubwa anarudi mtoto ujue. Pesa inafanyisha mtu anatakata, anapendeza, anakuwa yuko okay kimaisha. Unaona kama kina huyo unaosema wewe sasa hivi tusiongee sana kina mama Nasibu, umeona watu wazima lakini sasa hivi modo watoto kutokana na pesa. 90% wengi tu mtu mwenye pesa akiwa mtu mzima anarudi utoto udogo, na yeye mwenyewe anabidi anapenda watoto wadogo, na akishakuwa naye basi anakupa mwongozo ili anasema kwamba hapa nikiwa nayo mimi kikiisha hiki tutaona aibu, nende naye sana, mpe mwelekeo mizuri, maisha yanaendelea.
Lakini nimeona mashabiki na ndugu wa Harmonize wamemlaumu kweli kweli kwamba Harmonize tulikwambia, Harmonize tulikuonya kwamba huyo mwanamama alifuata pesa kwako. Mzee wangu ni kwamba
Unajua mara nyingi wakati unapofanya kitu mengi kuingilia pale pale, afu mwenyewe nafsi yako ishaamua au kichwa chako au moyo, utakuwa ngumu kunielewa.
wanasema kwamba Kajala alifuata pesa kwa Harmonize, lakini pia Kajala alifuata zile ndinga za Harmonize.
Ndio maana nilikwambia hapa mapenzi ya sasa hivi pesa. Narudia tena kukujibu swali lako. Yaani kwa mtazamo wangu mimi, kitu chochote nikishaamua mimi afu nikishakipenda mimi, na wewe ushakiona labda ulikuwa mwanzo kilikupitia, mimi nitakuona wewe unaniayusha tu. Lakini kitu wakati utachoniambia wewe afu baadaye kikinitokea, wazo langu likirudi kwako katika maneno yako ndo nitakuwa naye wa ukweli. Lakini kwa muda ule ambao unakihitaji mimi kitu afu kijanitokea kitu, nitakuwa naye mgombanisha, nitakuwa naye unaishi kwangu wewe, na utaona kama unipenda mimi katika matarajio yako. Sasa hivi sasa ilivyomtokea Chinga, mimi na imani ndo ataiona familia yake walikuwa wanamwambia ukweli, sio kwamba walikuwa wanamwambia kiwivu, sio kwamba walikuwa wanamwambia ni kiunafiki. Wataambia, ataona kwamba kweli ndio familia yake ilikuwa inamjali, iko pamoja.
Atarudisha kichwa chake, atabaki na familia yake, atajua kitu gani kinachoendelea, atajipanga upya na maisha yake, atapata wachumba chumba kwa wengi. Afu naye pia kwanza zaidi ana uwezo wa kuwa mtu aina yote, ametulia. Madi akaya avumilie. Unajua pendo aliishi ghafla moyoni kwa sababu amempenda bibi Kajala, basi avumilie, apata hata po mtoka, anaweza kuchagua tena. Kama mwanzo alitembea na mzungu, anaweza akatembea tena akapata mzungu. Kuna watu aina nyingi tu, asilimia nyingi tu. Mimi nadhani kama ataona inamuuma zaidi, apande ndege aende sehemu akajirusha, atumie feelings, zikishaisha akirudi hapa achane nayo, aanze upya na maisha.
Kuna jamaa ambaye amevujisha siri kwamba Kajala alikuwa anatumia pesa nyingi sana za Harmonize. Sasa Harmonize kaona kwamba huyu mama atanifilisi.
Mtu kama unashtuka, unashtuka mapema.
Kwa hiyo Harmonize ameshtuka kwamba huyu mama atani,
Ukiona mtu anashtuka hapo, nani unamwamini hapo anakufanyia vitu vya ajabu, unamstopisha kwanza. Kama akashtuka hilo, hata mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kamstusha mapema.
Konde Boy kasanuka.
Inakuwa vizuri kama hivyo. Sanuka kaona lile genge lake la timu ya waimbaji ilikuwa halina faida, kasanuka kaachana nalo na kasanuka na hili. Anajua kabisa nikitoka katika upeo hapa kupata tena itakuwa ngumu, na mimi nilianza kwa kitu ambacho cha kutafuta kwa ugumu. Imekuwa kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kasanuka kwa hilo swala, basi achane nalo, haina haja ya kuletana malumbano, kila mtu aelewe mambo ya ndani. Mwisho wake atakuja kutoana siri za ndani zitakawa hazina faida kwa watu, wakati ambao walivyokuwa wanafanya mambo yao ndani watu walikuwa hawajui. Kwa hiyo waache tu angalie maisha, na yule bwana mimi naona Chima Kaboi amwachie, kwa sababu vile vitu naye alimtumia kwenye wakati muda aliokuwa nao. Waombe Mungu tu waachane kwa usalama, haina haja ya kupishana pishana keo akapata faida, kitu kama hicho.
Kwa kumalizia malizia, mzee wangu mzee Abduli, ulitamani kumuona mwanamuziki Harmonize anazaa na Kajala?
Ingekuwa vizuri, ingekuwa picha nzuri zaidi. Ingekuwa vizuri picha, hata yeye mwenyewe nadhani hata hivyo vitu asingevidai kwa hasira zaidi, kwa sababu angejua anaviacha wanayo hapo wanavitumia. Mimi naona na uchungu nao mwingine anaona namwachia yule, atakuja mtu mwingine atavitumia. Ndio hicho kingine angekuwa na wanawe pale. Mimi nadhani hata hiyo kwanza angemuongezea hata kumuongezea tena mgao, ungekuwa bana nyumba fulani chukua na hivyo utaishi na watoto wangu. Naona nao uchungu unamjia kutokana na kiswala kama hilo. Hajawahi kupata faida naye zaidi ya kupata mtoto aina yote.
Harmonize hajampa ujauzito Kajala.
Hajampa, labda wangekaa muda zaidi, Mwenyezi Mungu angewajalia wangepata mtoto. Nadhani naye ana imani kwamba na moyo usingemuuma au roho usingemuuma sana kihivyo. Anajua kabisa nimemwachia familia yangu, damu yangu basi. Tatizo nayo inachangia nayo vile vile kufikiria swala kama hilo. Yule mpuzi mimi namwachia kitu hiki hapa hiki hapo, la. Lakini kasahau kwamba alimtumia. Lakini angekuwa na kamtumia hapo amepata na mazao fulani basi asingefikiria sana kitu kama hicho.
Kwa hiyo nampongeza Kajala asirudishe ndinga.
Basi
Yani ndinga Kajala aende nazo.
mali zake sikakabidhiwa bwana.
Aende nazo.
Mali zake kakabidhiwa.
Kajala 1 and 2.
Hazina mkataba wa kusema bwana tumia, tukiachana hizo tutanirudishia. Kwa hiyo kamba kimapenzi na ile ni mali yake. Ya.
Kwa hiyo mzee wangu naunga mkono ndinga ziondoke tu.
Siungi mkono kihivyo, naunga mkono kwa muda na wakati, na kama narudia tena alimtumia basi na alimpa kimapenzi basi achane nazo tu. Haina haja. Kilichoenda kwa mganga akirudi.
Kwenda kwa mganga akirudi.
Rudi ya.
Chanja chale huko.
Hivyo hivyo.
Mzee wangu tumezungumza vitu vingi sana, ningependa umpe neno moja tu mwanamuziki Harmonize kwenye muziki wake ambao anaofanya.
Kwanza mimi napenda achane na masuala hayo tena, ashapita. Kama ameamua hivyo basi, kama atakuwa bado amempenda na imetokea hivyo kutokana kwa dharura imetokea, shetani kapita au ibilisi, basi akae atulie, aite wakubwa wakae kikao, amwite na mwenzie, familia upande wa kane, wasawazishe, waendelee na maisha kama wamependana, wasikae kwa kutoa makelele mambo ya ndani, kuwapa ulimwengu faida ambao wako sasa hivi masikio wazi, watakawajue kitu gani kinachoendelea. Wakae wawe wavumilivu, mapenzi yana uvumilivu sana. Awe mvumilivu, aendelee na muziki, aendelee na kazi, asiumbe sana katika mapenzi akati kufanya system za kazi ambazo zinamletea faida Masai mpaka akaonekana binadamu na watu wakimpenda na mapenzi watu kama ninavyokuambia mapenzi bila pesa hayaendi sasa hivi. Hamna mapenzi ya ukweli sasa hivi. Sasa hivi mtu mapenzi yanaenda na lifta. Ya lifta. Mimi bwana sina mengi ya kusema ni hayo, ila tu napenda hata kuwapa shukrani au wanangu, au Mungu akipenda sikukuu tuwe pamoja. Nampa support sana kwanza kabisa Zubeda mwanangu, nadhani kashafika London sasa hivi, kanipa hai vile vile, bila kumsahau Abdalla Nyota.
Au mimi mwenyewe kwa namuita Abdalla Nyota, au mwenyewe mimi na jina lake namuitaga mwanangu, na wanangu wengine kama hawa wapo kina Shabani Maneno yuko ndani ya Kiromo Bagamoyo vile vile, na kina Ibra na wengi tu, dada zangu Mariamu, kina Asia, kina nani, wengi tu nao na wengi wananifahamu. Na karibisheni sana katika sikukuu, tuwe pamoja kwenye Mungu akitupa afya njema na uzima, karibuni tuwe pamoja, tufurahi, tujaribu na kungoja mwaka mpya. Mungu akipenda tukiufika tutie ubani, tuwasomee waliotangulia almari, na sisi tujitilie ubani, tuangalie kitu gani kipya kitaanza tena. Tupendane sana Tanzania. Yeah.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka umesikia na umeona kitu ambacho Mzee Abduli amezungumza kuhusu mwanamuziki Harmonize na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Kajala. Mzee Abduli bwana ni mzee mwenye hekima sana. Mzee bwana kaongea vitu vya msingi sana. Bila shaka mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini. Unaonaje madini ya Mzee Abduli bwana? Mzee wetu bwana hanaga makuu, ni mzee ambaye anaishi vizuri na majirani. Mzee bwana anaishi vyema kabisa na kila mtu hapa Magomeni Kagera. Na sisi kama PTV Tanzania tukaona leo tufike hapa tupige naye story mbili tatu. Mzee wangu sisi nashukuru sana. Saluti sana mzee wangu Mzee Abduli, na hii ni PTV Tanzania.
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.